Hamjambo wasikilizaji wetu wa Afrika Mashariki na Kati.
Hii ni Redio Vatikani ikiwatangazia katika lugha ya Kiswahili.
Karibu ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News katika kipindi hiki cha tafakari ya neno la Mungu. Katika Dominika hii kanisa linaadhimisha sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo inayoitwa pia sherehe ya Ekaristi Takatifu. Katika sherehe hii kanisa linakiri, linatangaza na kuadhimisha uwepo halisi na hai wa Bwana wetu Yesu Kristo katika Ekaristi Takatifu. Somo la kwanza ni kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Katika ujumla wake, kitabu hiki kinabeba hotuba na mafundisho ya Musa kwa Waisraeli walipokuwa wanajiandaa kuingia katika nchi ya ahadi. Katika hotuba hizi, Musa anawakumbusha Waisraeli thamani ya Torati na maana yake katika maisha yao yote. Kimsingi, anawaalika Waisraeli kutambua kuwa katika nchi ya ahadi ambayo sasa wanajiandaa kuingia, usalama wao upo katika kuishika Torati. Watakapoishika Torati kisawasawa, maisha yao yatakuwa mazuri. La endapo wataipuuzia, maisha yao yatajaa shida na taabu. Katika somo la leo, Musa anawakumbusha Waisraeli namna ambavyo Mungu alihifadhi maisha yao walipokuwa jangwani kwa kuwanyeshea chakula kutoka mbinguni. Anasema, Bwana akakulisha kwa maana usiyoijua wewe, wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Mapokeo ya kanisa yameona katika somo hili kidokezo cha Ekaristi Takatifu. Chakula ambacho Mungu aliwashushia Waisraeli jangwani kilikuwa kweli ni chakula, lakini hapo hapo kilikuwa ni kielelezo cha kile chakula halisi kwa ajili ya uzima wa roho ambacho Kristo angekuja ukitoa katika Agano Jipya. Ni uzima huu wa roho ambao haupatikani kwa kula mkate tu, bali hupatikana kwa mwanadamu kuishi kwa kutegemea kila litokalo katika kinywa cha Mungu. Yesu alinukuu andiko hili pale alipokuwa akimjibu Ibilisi. Akafafanua kuwa linalotoka katika kinywa cha Mungu ni neno lake. Neno la Mungu huyo ni nani? Neno la Mungu ni Kristo. Ndiye yeye neno aliyetoa mwili akakaa kwetu. Ndiye neno aliyejitoa sadaka msalabani akatuachia ukumbusho wa sadaka yake katika Ekaristi Takatifu. Somo la pili ni kutoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto. Katika somo hili Paulo anawaandikia Wakorinto akiwaonya juu ya kufuru walizokuwa wakizifanya wakati wa adhimisho la Ekaristi. Anawakumbusha mapokeo kuwa kile kikombe cha baraka tukibarikicho ni ushirika na damu ya Kristo. Tena mkate ule tuumegao ni ushirika na mwili wa Kristo. Anapotaja kikombe cha baraka, anarejea kikombe kile ambacho Kristo alikitwaa akakibariki wakati wa karamu ya mwisho na wanafunzi wake. Katika utamaduni wa Kiyahudi, mlo wa Pasaka ulisindikizwa na vikombe vinne vya divai. Kikombe cha kwanza kilinywewa kabla ya mlo, cha pili wakati wa mlo, cha tatu baada tu ya mlo, na cha nne muda mfupi kabla ya kuagana na kutawanyika. Kikombe alichokitwaa Yesu akibariki ni kile cha tatu ambacho alikitwaa baada ya kula. Hiki ndicho kikombe pekee ambacho Wakristo wa mwanzo walikibakiza katika maadhimisho ya Ekaristi. Japokuwa hawakuendelea utamaduni wa kuwa na vikombe vinne, waliendelea kukiita bado kikombe cha baraka, kama anavyonukuu katika somo hili Mtume Paulo. Msingi wa mafundisho ya Paulo anaponukuu mapokeo haya ni kuonesha kuwa adhimisho la Ekaristi linaendeleza tendo lile lile alilofanya Kristo katika karamu ya mwisho. Na kwa adhimisho hilo Kristo mwenyewe yupo. Ni ushirika na mwili wake na ni ushirika na damu yake. Na huu ni mwaliko wa kulishiriki basi kwa uchaji na kwa utakatifu unaostahili. Somo la Injili ni kutoka katika mwinjili Yohana. Yesu anajitangaza kuwa ndiye chakula cha uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Tena anaongeza kufanua kuwa chakula anachokitoa yeye ni mwili wake kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Yesu anapojitaja kuwa ndiye chakula cha uzima, anarejea mana ambayo katika Agano la Kale Mungu aliwalisha Waisraeli jangwani. Ni hapa ambapo Yesu anakamilisha tendo hilo ambalo Mungu alilifanya hapo zamani kama ishara. Kile kilichofanyika kama ishara sasa kinapata ukamilifu wake, na kile ambacho kilifanywa kama kielelezo sasa kinapata uhalisia. Yesu amejitoa kama chakula halisi na kubaki kwa njia ya Ekaristi Takatifu kwa ajili ya uzima wa roho wa wote wanaompokea. Ni uzima huu wa roho ambao Yesu anasisitiza kuwa hautakufa bali utaishi milele. Huu ndio uzima ambao Ekaristi inatukumbusha tuushughulikie kwa kuishi tumeungana na Kristo kisakramenti.
Damu yake takatifu itukuzwe.
Yesu katika sakramenti takatifu ya altare atukuzwe.
Somo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Musa aliwaambia makutano, nawe utaikumbuka njia ile yote ya Bwana Mungu wako aliyowaongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze, kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua, upate kuyajulisha ya kuwa wanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Basi hapo moyo wako usiinuke ukasahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyo na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako. Neno la Bwana.
Mambo tuliyoyasikia na kuyafahamu, ambayo baba zetu walituambia, hayo hatutawaficha wana wao, huku tukiwaambia kizazi kingine sifa za Bwana na nguvu zake. Mwanadamu akala chakula cha mashujaa, aliwapelekea chakula cha kuwashibisha, akawapeleka hadi mpaka wake mtakatifu, mlima alioununua kwa mkono wake wa kuume.
Somo katika Injili kama ilivyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia Wayahudi, mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyo kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Neno la Bwana.
Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, Ekaristi Takatifu ni adhimisho la uwepo hai wa Bwana wetu Yesu Kristo katika mwili na damu yake chini ya maumbo ya mkate na divai. Katekisimu ya Kanisa Katoliki inatufundisha kuwa Ekaristi ndiyo jumla na muhtasari wa imani yetu nzima. Imani yetu na fumbo zima la wokovu wa mwanadamu vimelala juu ya Ekaristi Takatifu. Ndiyo ishara thabiti ya ushirika katika uzima wa kimungu, na adhimisho lake ni ishara ya muunganiko na liturujia ya mbinguni. Ekaristi ndiyo chemichemi na kilele cha maisha yote ya Kikristo. Kumbukumbu rasmi ya kuwekwa Ekaristi Takatifu ni siku ile Alhamisi Kuu, lakini kama tunavyofahamu ilivyo nidhamu ya maadhimisho ya Juma Kuu na hasa zile siku tatu kuu za Pasaka, hatuwezi kuadhimisha siku hiyo kwa shangwe kuu pamoja na maandamano ya kutangaza ukuu wa fumbo hili ambalo Kristo ameliachia kanisa. Ndiyo maana basi katengwa siku nyingine baada ya sherehe za Pasaka kwa ajili ya adhimisho hili kubwa la Ekaristi pamoja na maandamano ya hadharani, ili kukiri wazi na kutangaza ufahari wa imani yetu hii kubwa kuwa katika Ekaristi Takatifu yumo kweli na mzima Bwana wetu Yesu Kristo. Mtakatifu Toma wa Akwino anafundisha kuwa sherehe ya Ekaristi Takatifu inatukumbusha yaliyotendeka hapo mwanzo, yaani yaliyopita. Inatusaidia kuishi vema maisha yetu ya sasa na hali kadhalika inatuandaa kwa yale yajayo. Kwa kurejea yaliyopita, matukio ya mwanzo, Ekaristi inatukumbusha sadaka ile isiyo na doa ambayo Kristo aliitoa kwa ajili ya wokovu wetu. Katika maisha yetu ya sasa, Ekaristi inatualika kuishi tumeungana na Kristo, na katika maisha yajayo Ekaristi inatufanya tuishi umungu tukiingali bado hapa duniani. Tuimbe basi kwa furaha, tuisifu Ekaristi, alimo Yesu Kristo, alimo ni mzima. Kwa niaba ya Sister Veronica Silvester Buganga na Padre Richard Mjigwa, ni mimi Padre William Bahitwa, Vatican News. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Jesus Christus.